Aliyekuwa kamishna katika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, Daktari Roselyn Akombe sasa anadai kuwa uteuzi wa aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Ezra Chiloba kama mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini CA ni njama ya kuboronga matokeo ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka wa 2022. Juma hili CA ilimteua Chiloba baada ya kufuzu kufuatia maombi ya waliomezea mate wadhifa huo baada ya kustaafu kwa Francis Wangusi.
Baada ya kufutwa kazi kutoka IEBC baada ya uchaguzi tata wa mwaka 2017, aliyekuwa afisa mkuu mtendaji wa tume hiyo Ezra Chiloba amerejea tena kama mfanyikazi wa serikali, kipindi hiki kama mkurugenzi mkuu mpya wa mamlaka ya mawasiliano nchini CA. CA kwenye taarifa Jumanne jioni ilisema Chiloba aliibuka mshindi kwenye mchakato wa kumsaka mrithi wa Francis Wangusi, hatua hii ikiibua mijadala mitandaoni, kwani Wakenya wanamuona Chiloba kama mtu aliyechangia uchaguzi tata wa mwaka 2017 wakati alipokuwa IEBC. Aliyekuwa kamishna wa IEBC Roselyn Akombe, ambaye pia alifanya kazi na Chiloba kwenye tume hiyo, ni mmoja wa kati ya Wakenya waliokosoa uteuzi wa Chiloba. Akombe alichapisha madai kwenye ukurasa wake wa Twitter na kusema uteuzi wa Chiloba ni njama ya serikali kuboronga uchaguzi wa mwaka 2022. Chiloba alibanduliwa ofisini na IEBC mwaka 2018 kwa kile tume hiyo ilidai alipatikana na makosa ya kukiuka mikakati ya utoaji zabuni katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017 na marudio ya urais mwaka huo huo, na sasa katika CA atahudumu kipindi cha miaka 4 mfululizo. Dr. Akombe alijiuzulu Oktoba 18 mwaka 2017, siku 8 kabla ya marudio ya uchaguzi wa kiti cha urais, akidai alichukua hatua hiyo baada ya kuona IEBC haikuwa huru. Nikiripotia DiraYaHopeTV, jina langu ni Alice Diana.